Welcome back to Weekend at 1. Over 5,000 pupils in 13 primary schools in Mbeere South are reaping the benefits of a vital school feeding initiative aimed at combating hunger and boosting academic performance. The program, spearheaded by Pakakumi Company through its corporate social responsibility arm, is offering a lifeline to vulnerable learners in the semi-arid region. The food donation comes at a critical time as many households in Mbeere South continue to grapple with food shortage brought on by prolonged drought and poor harvest. Speaking during the handover at Ngenge Primary School, head teacher Peter Ireri praised the impact of the feeding program, noting a marked improvement in student performance and school attendance.
Wanafunzi wanaendelea kupanda, shule zinaongezeka, na ni jambo la kufurahisha kwamba wazazi wa hapa hii eneo wameweza kuembrace these programs na kupeleka wanafunzi shule. Tunafanya hii program kusupport serikali kwa ile policy ya serikali ya kuhakikisha kila mtoto ambaye ako chini ya umri wa miaka 18 na anapaswa kuwa shule.
Wameweza kutuletea maharagwe, mahindi na pia mafuta ya kupika, na hii itaendelea kusaidia sana sana watoto kuwa shule. Tumeona area hii kwa sababu ya ukame na kukosa chakula, watoto wanaingia wiki moja alafu wiki ingine wanakuwa nyumbani.
Ina improve enrollment, pia ina upgrade the grade ya watoto kwenda na kusoma na nguvu na kuongeza bidii. Pia kwa wazazi pia wanakuwa wamepunguziwa mzigo, sababu wanajua mtoto akienda kwa shule anapata chakula na anakula na lishe bora.
Now, like many African nations, Kenya continues